Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mashabiki wake, lakini pia kwa mashabiki wa Simba waweze pia kumpa ule ukubwa Jean Charles Ahoua kwa kile alichokifanya. No doubt kwa kile Jean Charles Ahoua alichokifanya msimu jana, consideration yake, involvement ya magoli na namna ambavyo alisaidia timu yake hata kama haijachukua ubingwa, alihusika almost goli 24, si ndio?
Ana sifa za kuwa MVP. Plus iongeze kama 25.
Plus 25 kutokana na assist pamoja na magoli aliyofunga. Alifunga goli 16, assist 8. So ni 24. So ye ana deserve kuwa MVP, lakini bado hajatangazwa kama MVP.
24.
Kwa hiyo aliweka maswali mengi, na ukitaka kufanya jambo lolote lazima utake risk. Alitake risk. Alitake risk. Bado hajatangazwa kuwa MVP, lakini alimpa ule ukubwa ambao mashabiki wa Simba wanapaswa kufahamu kwamba mchezaji gani ambaye aliperform well msimu jana na bado Simba ame maintain kuwa naye. So kuna namna ambavyo kwa ile convoy au kwa maana ile atmosphere nzima ile ya pale uwanjani, mashabiki wanajua huyu jamaa MVP, lakini tuzo inapokuja kutolewa MVP anakuwa sio yeye. Hapo sasa ndo uchambuzi utafanyika kwamba kwa nini alipewa labda let's say labda Pacome na sio Jean Charles Ahoua. Wachambuzi watakaa kwenye kazi yao, kwenye meza yao watafanya kazi yao. Lakini kwa upande wa semaji amefanya kazi yake kwamba kwa lengo la kumhype mchezaji, kwa lengo la kumpeleka mchezaji kwa mashabiki wao, kwa lengo la kuzungumzia yale aliyoyafanya. It's well, mimi sijaona changamoto hapo. Sijaona changamoto hapo.
Jana changamoto eh? Sawa. Semaji alisema atawapa heshima yake John Bocco pamoja na Jonas Gerald Mkude. Bana, risiti zipo hapa.
Unanongwa.
Ah, mimi sina nongo hapa.
Ah, unanongwa sana.
Jana wamepewa heshima yao eh?
Uliwaona?
Sasa kuuliza ndugu yangu sasa mzee wa FRIJIBOVU labda unawezekana walipewa heshima kwa barua, huwezi kujua. Wewe si mzee wa FRIJIBOVU bwana.
Ndio nakuuliza uliwaona?
Mimi jicho langu alikuona na kuuliza wewe ndugu yangu.
Na tukio lote lile uliona kuna mtu amepewa labda tuzo ya heshima pale?
Siku ile ilitoka sijui ya nini authority walikuwa anakabidhi pale, lakini ile alikuwa ina relate na wachezaji.
Sasa ile ni hiyo haikuwa ina relate na wachezaji.
Mimi nataka niulize tu Mkude na Bocco au ghafla ile ratiba iliyeyuka au alisahaulika?
No, issue ni kwamba no, hawajasahaulika. Inawezekana kwenye namna ambavyo walikuwa na approach wachezaji wawepo nini kwa ajili ya tukio lenyewe, inawezekana kulikuwa na misunderstanding. Haikuwa hivyo kama ambavyo walitarajia. Kwa hiyo hawakuwepo na tukio halikufanyika.
Lakini kuna kitu cha kujifunza hapo. Mchezaji pale pale anapomaliza shughuli yake, mpeni heshima yake pale pale.
Inabidi walichofanya wachezaji, nafikiri walipokea ushauri wa watu wengi sana. Watu wengi waliwashauri wale wachezaji, Bocco pamoja na Mkude na wengine wengi tu.
Mkude.
Sababu wakati Mkude anaondoka hivi walipewa thank you. Mkude hakupewa thank you
Mkude si ndio ile itambishaga Yanga akachukua kichwa cha Simba kakata.
Akakata.
Baada ya pale tukata sisi.
Lakini hata Bocco jinsi alivyoondoka Simba, hakuondoka kwa ile heshima.
Maana alikuwa kama kocha wa vijana. Kwanza walimstafisha kama kocha wa vijana.
Mtu bado ana uwezo wa kucheza, wakamsafisha.
Ghafla papa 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 akiukia JKT.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo walitengeneza mazingira ambayo baadaye yanaweza akawarudia yasiyo mazuri pia kwa wachezaji. Na sio mmoja, ni wachezaji wengi tu ambao Simba hawakuwapa ile heshima ambayo ilikuwa inastahili. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wao wenyewe sasa, sasa tukafanya nini tena pale bwana? Acha tuendelee na mambo yetu. Kwa hiyo hiyo tukio of course haikuwepo na haikuonekana.
Kabisa. Mimi nachukua risiti alafu nazitunza na kusogezea wewe. Hayo mambo mengine ya kiufundi, mchezaji ka perform vipi tutakuja kuchambua. Lakini tukio jingine ambalo niliona bwana Fadlu Davids alipewa mic.
Akaongea.
Ahutubie kwa mashabiki wa Simba.
Akasemaje?
Na hiyo sauti yake.
Hauna hapo.
Hii naweza nikamnukuu, lakini wakati huo naendelea kuweka mambo sawa hapa, nikipata sauti yake tutaigusa, lakini nikinukuu kile alichokisema, amesema msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kujenga timu.
Aha.
Msimu huu ameahidi kwa wanasimba ni msimu wa mataji na hakuna namna, msimu wa makombe na hakuna namna kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kauli ya Fadlu Davids na baadhi wanao kwa wachezaji ambao amewatambulisha, amejiweka kitanzi bila shaka. Hapo tuanzia hapo tu, umati wa watu ule umemsikia.
Ame risk. Msimu jana aliongea?
Msimu jana alikuwa mkweli, timu ndio nimeichukua na jenga. Msimu huu anasema msimu wa makombe.
Yes.
Na wewe unakubaliana na hiyo kauli kwa kuiangalia Simba eh?
Why not? Kwa sababu kocha anazungumza vile kwa sababu anaamini ana vitu vya kutosha, si ndio? Anaamini ana silaha za kutosha.
Za kutosha.
Yeye ndo amewaona wachezaji wake, yeye ndo amekaa nao kwenye pre-season, na yeye ndo kila mchezaji ameelewa ubora wake, quality yake, lakini pia na ambition za kila mmoja. So yeye ndo anaweza akazungumza zaidi hilo, wala sio mimi. Lakini kwa sababu mimi pia bado sijajiridhisha 100% kuiona ile Simba ambayo unaweza ukasema kwamba tayari inaenda kucompete kwenye ubingwa, kwa sababu fahamu kwamba jana wamecheza mchezo kama bonanza, sio?
Ndio.
Kwa haja display bado aina yake ya uchezaji hiyo jana. Haujaona kabisa namna ambavyo aliweza kuinject vitu vyake, havijaonekana jana. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa kama bonanza na alikuwa anataka kila mchezaji pia aonekane, kwa maana kila mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya Simba aweze kuonekana. So point yangu ni kwamba kama angepanga labda first 11 yake, kama angepanga labda wachezaji wake ambao tayari amesha watengenezea mifumo na anajua kabisa kwamba huyu akianza anacheza na fulani, patterns zinakuwa hivi, hapo tungezungumza kitu. Lakini kwa siku ya jana uliona kikosi kilichocheza cha kwanza kacheza kingine cha pili, cha tatu, yani ili mbali tu kila mchezaji aonekane, mashabiki waweze kuona kile ambacho amekisajili. Kwa hiyo tuwape kwanza tuwaone kwenye mechi yao ya tarehe ngapi? Tarehe 16, si ndio?
16 ya ukianza.
Baada ya hapo tuwaone kwenye mechi yao dhidi ya Gaborone United ya pale Botswana. Baada ya hapo tuwaone kwenye ligi. Tunaweza tukaanza kudetermine vile ambavyo alikuwa anazungumza au kuchukua yale maneno yake na kuyaweka kwenye makaratasi kwamba anatosha kwenda kupambania ubingwa. Lakini kwa jana, kwa jinsi ambavyo uliona wachezaji walicheza wote, kila mmoja alionyesha uwezo wake, lakini huwezi kuipata ile chemistry ya pamoja kwa sababu kocha huwa hawezi kutengeneza chemistry kwa wachezaji wote.
Ndio.
Wachezaji 30 wote wakaingia wote kwenye mifumo, ni kitu ambacho kinakuwa kigumu.
Ni ngumu sana.
Ndio maana uliona jana alianza Kamara, akacheza Ladaki kulia, pembeni akacheza Anthony Mligo, mabeki wa kati Rushine Dirok, lakini akacheza na Chamou Karaboue, alafu pale juu akacheza Hamza kama namba 6, namba 8 akacheza Nabi Kamara, alafu wale mawinga wakakamata upande mmoja, akakamata nani?
Kwa mechi ya kwa jana
Neo Maema. Neo alianza jana.
timu ilipokuwa inacheza jana, Nabi Kamara alikuwa kwa beki tatu, lakini anaingia ndani.
Si na Nabi alicheza juu namba 8, Mligo alicheza pembeni.
Namba 8 alikuwa, yani ukiangalia timu ilipokuwa imepangwa, namba 8 alikuwa Jean Charles Ahoua.
Walikuwa wanapishana. Yaani walikuwa wanapishana pishana.
Namba 10 Neo Maema.
Neo Maema.
Alafu alikuwa anacheza winga ya kushoto alikuwa ni Mligo, lakini alikuwa anasaidia kushuka kukaba. Alafu huyu Kamara namba 3 alikuwa anaingia ndani kuongezeka kama kiungo.
Ndio, sasa yote hayo ilikuwa ni kwa sababu gani? Kwanza unajua ni dabi, alafu Fadlu ni mjanja, hawezi akadisplay eti ubora wake, akadisplay mifumo yake. Anajua kesho kutwa kuna wanaenda kucheza dhidi ya Young Africa siku ya Jumanne, sio?
Ndio.
Kwa hiyo hajaweza kujifungua, yani hajajionyesha, hajajiweka wazi.
Ndio.
Hajajiweka?
Wazi.
Kwa sababu uliona alicheza Musa Pipi Kamara kipindi cha kwanza tu akatolewa, akaingia Kubu Suleiman, baadaye bwana mdogo Alexander, hivyo mabadiliko yalikuwa yanafanyika. Jana hadi Mzamiru Yassin alicheza. Kwa hiyo alicheza wote. Kila mmoja alionyesha uwezo wake.
Alivyoingia akampa kitambaa cha heshima.
Wakampa kitambaa. Mimi nipongeze ni wachezaji wachache ambao niliwaona wali perform better. Anthony Mligo. Ile ni future ile, na ni future kwa timu ya taifa Tanzania. I'm telling you, yani muda sio mrefu utaona Anthony anaanza kuitwa.
National team.
Hajawa na pressure. Angalia umati wa mashabiki, mashabiki walivyokuwa wengi vile. Bwana mdogo alikuwa anacheza kama vile alishawahi kucheza pale Simba.
Ndio.
Anthony Mligo kama vile alishawahi kucheza zaidi ya misimu miwili hadi mitatu. Ubora mkubwa sana, anapanda anashuka anakaba. Kuna muda akaingizwa Austin Odhiambo the Rolls Royce. Yaani unaona kabisa namna ambavyo alikuwa anapeleka balaa, lakini Mligo alikuwa anaonyesha ukamavu hali ya juu sana. Na alikuwa anafaa balaa, anapanda anashuka. Ndivyo ambavyo mabeki wanatakiwa kuwa, ana overlap kwa maana kwamba haachi nafasi. Alifanya kazi yake in very perfect way. Lakini mwingine bwana Rushine Durak, yani yule jamaa hakuwa, kwa nini aliwahi kuchukua tuzo ya beki bora akiwa Maritzburg ya pale bondeni South Africa? Yule jamaa akipata game time ya kutosha ni beki mzuri sana. Akiepukana na masuala ya injuries hapa na pale, Rushine De Reuck ni moja ya beki bora sana. Yuko vizuri sana hewani, yuko vizuri sana miguuni, anapiga pasi zinafika ndefu zile kama kina Sijiwawa kipindi kile. Ni eneo zuri sana. Lakini Nabi Kamara one of the best signing pia. Mchezaji mzuri bana, hahitaji muda kuweza kumuelewa, au sio? Nabi Kamara pia ameperform ubora mkubwa mno.
Ndio.
Soa sijamuona jamani. Soa sijamuona, tuongee tu ule ukweli.
Mapema bado.
Ni bado kwa sababu ni bonanza, lakini pia nafikiri ni namna ambavyo pia mifumo ilikuwa migumu. Asilimia kubwa alikuwa anacheza nje ya box. Soa alikuwa haingii ndani ya box. Alikuwa anapata tabu sana. Nafikiri ni connection baina ya kina Neo Maema, kina Jean Charles, wa namna ambavyo anajaribu kumlisha. So hakuwa kwenye ule hatari wake. Lakini Budo Mutale ni mzuri ila ni mbaya au mbovu kwenye kupiga pasi. End product yake inakuwa sio nzuri. Ila akiwa na mpira Budo ni msumbufu sana. So tunajaribu kuangalia kwenye mechi zingine ambazo atacheza, alafu tutakuja kuwazungumza zaidi mezani ni kikosi cha namna gani, na je, msimu huu wanaenda kuchallenge ubingwa au wanaenda kuubeba kabisa.
Sasa fahamu kabisa kocha huyu.
Of course, Fabra Davis bwana ameongea kwa feelings, unajua hata namna ambavyo alikuwa anagonga hapa hivi kifuani hapa, alikuwa anaonyesha dhahiri kwamba alikuwa anatamani hata ubingwa msimu jana, kusema kweli. Anajua alikosa kosaje ubingwa, na hapo umemsikia alivyoongea kwamba msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kutengeneza msingi, ulikuwa ni msimu wa kujenga timu, lakini huu ni msimu wa mafanikio. It's a season of success. Lakini pia anasema it's a season of trophies.
Trophy.
Yaani hapo ameweka neno trophies kwa maana sio trophy. Trophies ni msimu wa makombe. Huu ni msimu wa makombe. Unaona bana? Anakuambia wana Simba anawapenda sana. Sasa hiyo kauli tutaenda kumuuliza mwisho wa msimu. Sijui unaelewa vizuri Kisiki?
Mwisho wa msimu, sema sio mwishoni mwa msimu, tutamuuliza katikati ya msimu.
Yes. Mwenendo wake
Unajua Tanzania hii unaisikia David Pasco.
kwamba Krismasi,
Kaka. Tanzania hii kwanza Fadlu amenikumbusha yani namna ambavyo anaongea vitu hivi navionaga kwa kama anaingia kocha mpya labda Jurgen Klopp ama Ancelotti wakati anaingia pale Liverpool, Anfield mashabiki wamejaa, akapewa mic ndio aongee na mashabiki.
kwamba utasikia hata mambo ya Ulaya Ulaya.
Hatari ilikuwa ile.
Ya, na nikwambie kitu kimoja, mimi naungana na namuunga mkono Fadlu Davids. Kocha hutaki kuwa mnyonge. Kocha hutaki kutia huruma. Brother, Simba is big club. Ni club kubwa sana ambayo imeshafika mbali mno.
Yeah.
Timu ambayo ime maintain hadi inaenda kuwa nafasi ya 5 viwango barani Afrika. It's not joke. Ni timu ambayo imepiga hatua. Kwa hiyo kocha kwenda kusema kwamba huu ni msimu wa makombe, hajakosea pahala. Na of course sio Simba sio timu ya kukaa na ukame wa kutokupata mataji.
Ndio.
Yaani Simba sio timu ya kukaa na ukame wa makombe. Wanajua kodi ipi ambayo ilikuwa imejificha, wanaenda kuifungua. White ipi ilikuwa imejificha wakati wa kucheza pool table? Ile white imejificha wapi? Fadlu inawezekana ameona, na inaonekana kabisa white ameiona. Ile white ilikuwa inajificha, ameiona. Kwa hiyo kama usajili 90% ameufanya yeye, yeye ndo anafahamu namna gani ya kwenda kuwapa Simba ubingwa, kwa sababu asilimia kubwa yeye ndo alikuwa anafanya usajili akimhusisha rais wa klabu ile Mohamed Dewji. Kwa asilimia kubwa wachezaji waliopo pale ni matako ya Fadlu Davids. So yeye hana excuse, na yeye of course ameshasema hana msalia mtu pale. Awamu hii anataka makombe. So kwa kauli yake hiyo sisi tunaungana naye. Tunachosubiri sisi ni kuona je, aliyoyaongea yataenda kusadifu katika kile ambacho anacho kwenye kikosi chake. Aliyoyaongea yataenda kusadifu mwishoni mwa msimu atakuwa na makombe. Hayo ni masuala ya kusubiri. Wao wazungu wanasema, wanakwambia let wait and see. Tusubiri tuone.
Sawa.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.